Ngoma inaanza pana huyu mwamba. Mwamba ni bonge moja la mtoto bilionea, jina lake anaitwa Teli. Basi mshikaji Teli unaambiwa akana kuja kwa mwalimu wake pachuo, na huyu mwalimu lecture ni mrembo kinoma. Basi mshikaji Terry unaambiwa kana mpiga sound lecture, na baada ya kumpiga sound basi mshikaji Teli akawa anamlala lecture, na huyu lecture mrembo kwelikweli, jina lake anaitwa Catherine. Lecture Catherine akanajikuta kazama kwelikweli penzini kwa huyu mwanafunzi. Sasa huyu mwanafunzi Terry baada ya kumlala mwalimu lecture akanajikuta anamdharau kwelikweli lecture Catherine, unaambiwa. Yani Terry baada ya kumlala lecture ile anamchukulia poa tule, kwa sababu Terry yeye ana pesa kinoma, na Terry yeye ni bonge moja la mtoto wa kigogo, yani baba yake na Terry ni kitengo unaambiwa. Basi Terry akana mchukulia poa kwelikweli lecture Catherine. Sasa unaambiwa Terry akana kuja kujikuta anakutwa na bonge moja la majanga, wajeda wanamtimbia mshikaji Terry, wakawa wanamtembezea vitasa kinoma, na ule lecture ambaye mshikaji Terry baada ya kumlala alikuwa anamdharau kwelikweli, lecture ndiye ambaye anakuja kumsaidia mshikaji Terry leo. Halafu kuna bonge moja la kitu kinatokea kati ya huyu mwanafunzi pamoja na lecture mrembo Catherine. Da, itakushangaza kinoma, yani filamu imejaa maajabu maajabu. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya chuo, pana huyu mwamba mmoja anaingia hapa chuo akiwa na gari moja ya kifahari kwelikweli. Yaani mwamba akiwa kwenye gari ile anavimba tu, manake gari yake ni ya kifahari kinoma. Basi mwamba kana anaingia hapa chuo, ili anafika chuo akana shuka kwenye gari. Yaani ana machawa ambao muda wote waga wanamfuata tu huyu mshikaji. Na huyu mshikaji anaitwa Terry. Baba yake na Terry ni bonge moja la mtu mkubwa serikalini, halafu ni bonge moja la bilionea. Yaani baba yake ana pesa mpaka anatamani kujiteka, na ndio maana mshikaji Terry hapa chuo anakuja na bonge moja la gari ya kifahari, na washikaji zake na Terry ili wanamshobokea kinoma, kwa sababu Terry ana pesa kama zote na washikaji ni kama vile wamekuwa machawa kwa Terry. Basi ndio hivyo, Terry pamoja na washikaji zake wakawa wanazama darasani. Hapa darasani kuna huyu mwamba, yeye ni lecturer, akawa anaingia anafundisha, lakini Terry pamoja na washikaji zake wenyewe wanapiga mastori tu hapa nyuma, yaani wanapiga makelele kinoma. Basi huyu mzee lecturer akawa anamtuliza Terry. Terry pamoja na marafiki zako, hebu tulia. Marafiki zake na Terry wakawa wanatulia, lakini Terry akawa anajibu, lecture, unataka niwaambie wanafunzi mtihani wako uliopita nilikulipa kiasi gani na ukanifaulisha? Kwa hiyo lecture, unataka niwaambie wanafunzi siri yetu eh? Unataka chuo kizima kijue kwamba mimi nilikulipa kiasi gani na ukanifaulisha mtihani? Haya, liambie darasa sasa nilikulipa kiasi gani cha pesa. Niwaambie wanafunzi ukweli na chuo kizima kitajua na mpaka wakubwa zako wa kazi watajua. Utafukuzwa kazi mwalimu. Lecture, nikwambie kitu, wewe achana na mimi kabisa. Yaani lecture, kaa mbali. Hivi vita vyangu sio level zako kabisa lecture. Yaani hivi vita ni vya tarehe 7 mwezi wa 7. Yaani kaa mbali, manake raia hawaelewi. Raia wamechoka ujue. Yaani raia wanauza roho zao mpaka kwa chini ya elfu. Maisha ni magumu babu, na huko mtani kodi kama zote, huku wanakandamizwa kama sio raia vile. Shauri yako lecture. Oho, mimi nakwambia tu. Kwa hiyo kaa mbali kabisa, watu wamechoka ujue, watu wamepagawa, maisha ni magumu lecture. Lecture, hivi vita sio vya kwako kabisa. Kwa hiyo temana na mimi, achana na mimi bobu. Na da, huyu mzee lecture akawa anawaza kwelikweli, unaambiwa manake amepigwa bunge moja la mkwala na huyu mtoto wa kigogo. Basi lecture kana tangaza kwamba wanafunzi, kipindi changu kinaishia hapa, mimi natoka darasani. Basi unaambiwa wanafunzi wakawa wanampongeza kwelikweli mshikaji Terry. Terry, yani we noma wewe, we familia ya kiboko babu. Ile wanampongeza tu Terry, unaambiwa manake Terry kampiga mkwara mpaka lecture mwenyewe kachimba. Ikani muda kidogo baadaye mshikaji Terry akiwa kwenye gari yake hapa nje, basi akanashangaa kuna mshikaji mmoja anaongea na mrembo wake pale mbele, na Terry kashamkubali kwelikweli mrembo ule mshikaji. Terry akana mtuma bodyguard anaenda kumtoa huyu mrembo kwa huyu mshikaji, na Terry anakuja kwa huyu mrembo akana mpanga kwamba mrembo, sikia nikupange, mimi najua unamkubali kwelikweli huyu mchizi wako, lakini nikwambie, hebu achana na huyu mshikaji, manake anasababisha unapauka tu. Wewe kuwa na mimi, yani ukinikubalia tu, safari za ndege za kwenda Dubai itakuwa ni kama zote, alafu nitakuwa na kuspoil misawadi kama yote, yani surprise itakuwa ni kila siku. Kwa hiyo achana na huyo mshikaji kabisa, anakufanya unapauka tu, wewe kuwa na mimi. Alafu kwanza mambo yasiyo mengi, kamata hii simu yangu alafu tia namba yako humu ili nianze kukutendea kama vile mtoto.
mtoto wa waziri, yani utafurahia kinoma. Huku mshikaji mwenye demu wake ile kamaindi kinoma, lakini ndo hivyo Terry, yani hapa chuo kila mmoja anamjua Terry, akimtaka mrembo huwaga hamkosi kabisa. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Terry akiwa hapa darasani, kuna huyu mwalimu mmoja ni mrembo kweli kweli, na huyu mwalimu ni mpya hapa darasani. Na baada ya mwalimu kuzama hapa darasani, basi akawa anaandika saikolojia. Huyu mwalimu yeye ni mwalimu wa saikolojia na akawa anajitambulisha, jina lake anaitwa Catherine, ni mwalimu mpya kabisa hapa chuo, na huyu mwalimu atakuwa anafundisha saikolojia. Basi yule mshikaji Terry, mwalimu anajitambulisha tu, lakini mshikaji Terry akaanza kuongea, manake Terry anapenda masifa kinoma. Mshikaji Terry akawa anasema, mwalimu mrembo, mimi nimekutazama ulivyokuwa unaingia hapa darasani, nikwambie haujavaa nguo yako ya ndani kwa sababu nimekutazama ulivyokuwa unaingia hapa darasani. Halafu mwalimu, mimi najua unanijua, manake hakuna ambaye anijua hapa chuo, na kama unanitaka mwalimu, hamna shida, hapa katikati kwenye suruali mimi nina bonge moja la mashine, yani nina bonge moja la mtambo, na mtambo wangu hapa kwenye suruali yani unamwaga vitu hatari hatari. Kwa hiyo mwalimu, kama unautaka mtambo wangu unaweza kuupata. Yani mshikaji Terry yeye anajiamlia mambo tu kwa mwalimu. Terry mtoto wa bilionea, Terry mshikaji tajiri hapa chuoni, yeye ana aibu kabisa. Aibu utaona wewe, lakini mshikaji Terry yeye haoni hata aibu, unaambiwa. Wakati mwalimu ni mgeni kabisa. Da, lakini mwalimu Catherine akanaona haina shida. Kumbuka huyu mwalimu ni mwalimu wa saikolojia. Basi akanageuka hapa nyuma kwenye ubao, akawa anaandika neno failure, halafu akawa anageuka kumchambua huyu mshikaji Terry. Kumbuka mwalimu ni mwalimu wa saikolojia. Kwa hiyo baada ya kumtazama tu Terry, akawa anagundua Terry ana shida gani ya saikolojia. Basi akaanza kumchambua ile kwa dharau. Cha kwanza akawa anasema kinachomsumbua Terry ni mshikaji ambaye huwa anafeli kinoma, na ndio maana anapenda kinoma masifa, kwa sababu Terry ndani yake hajiamini kabisa. Halafu cha pili, Terry yuko hivi kwa sababu ndani yake hana kitu ambacho kinaitwa self awareness. Yani Terry hajitambui kabisa, na ndio maana Terry anafanya vitu vya ajabu kweli kweli. Yani unaambiwa lecturer wa saikolojia Catherine akaona mchambua Terry ukweli mtupu, na Terry amekasirika kinoma. Manake lecturer ni kama vile kampiga kwenye kichwa. Terry kaumia kweli kweli, na ile akana toka darasani akiwa na hasira kama zote. Ile Terry anakuja kurejea mjengoni, Terry akiwa na hasira kama zote, unaambiwa. Anasema yule lecturer Catherine hanijui hivi, hajui mimi mtoto wa nani, si ndio? Hajui kwamba baba yangu mimi ni bonge moja la bilionea, hajui kwamba mi baba yangu kitengo ujue, baba yangu mimi ni mheshimiwa. Yani lecturer hajui mimi mtoto wa nani hajui kwamba baba yangu mimi usalama ujue, baba yangu mimi kikosi ujue. Ngoja lecturer nijue. Sasa wanangu, ngoja niwaambie, lecturer naenda kumtia makofi kudadeki zake. Nikikutana naye yule dem lecturer namtia makofi kudadeki, hajui mimi mtoto wa nani, anawezaje kunisimanga vile mimi mtoto wa mheshimiwa eh? Oya, wauni wote ndani ya nyumba, yule dem lecturer mimi naambia nijue. Sasa huu mziki kaukanyaga, nikikutana naye sasa hivi namtia makofi kudadeki. Ngoja, unaambia shikaji zake na Terry wakawa wanamtuliza tu, lakini Terry ana hasira kwelikweli. Na huko ni upande wa pili ndio kwa bibi lecturer Catherine. Basi akana kuja kurejea pa nyumbani, anaishi na rafiki yake wa karibu kwelikweli, na ile akana msimulia rafiki yake kwamba baada ya kwenda leo chuoni kwa mara ya kwanza amekutana na moja kati ya mtoto wa kigogo. Huyo mtoto ni mkorofi kwelikweli, yani alikuwa ananidharau tu mi lecturer, na mi lecturer nikamchambua kwelikweli kisaikolojia. Basi akana kasirika, ametoka darasani. Rafiki yake na Catherine akana mwambia, lakini Catherine, kumbuka yule ni mtoto wa kigogo, baba yake ni fisadi serikalini, shauri yako watakupa kesi ya uhaini. Oh, uendelea kumchokoza yule bwana mdogo, ni mkorofi kwelikweli. Mara ghafla Catherine akana pigiwa simu na mamake, anakuja kuambiwa mamake ana shida kama ya 200,000 hivi, manake mamake na Catherine anaumwa. Catherine akanasema hamna shida, basi ngoja akate simu, si muda mrefu atamtumia pesa mama yake. Siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa ikani siku kadhaa baadaye, mshikaji Terry amekuja zake hapa chuoni na lecturer Catherine ili ametoka zake chuoni na tayari kabisa, basi anakuja kwenye gari yake ya panda aelekea zake nyumbani. Mara ghafla Terry mtoto wa bilionea akawa anamsimanga kinoma Catherine, anamwambia ho, yani lecturer Catherine, unavyoongea Kiingereza kizuri kwelikweli, kumbe unaendesha moja kati ya gari ya zamani kwelikweli. Ona hii gari ya mwaka 1996, embu kwanza nimekupendelea hii gari ya mwaka 1995, yani mgari wako ni wa zamani kinoma. Unajitia ni mwalimu wa saikolojia lakini ona gari ambayo unatembelea gari ya zamani kwelikweli. Da, hii ni maajabu, yani lecturer mzima na kuzidi mpaka mwanafunzi. Lakini lecturer Catherine akana jibu kwamba nilikuwa napenda mazungumzo na wewe, nitazungumza nini na mwanafunzi kama wewe? Yani hujitambui kabisa, nonsense kabisa, useless man. Embu kwanza niache huko, jitu lisilojifahamu litumia madawa ya kulevya, baba yake fisadi, lijitu lisiolielewa. Yani lecturer kamponda kulikoni mshikaji Terry. Unaambiwa Terry akana mwambia lecturer, hivi unajua naweza kusababisha ukafukuzwa kazi hapa na alafu hautapata kazi yote ile hapa nchini, manake najua unamjua babangu, baba yangu ana nguvu kwelikweli serikalini, Jeshi lote lipo chini yake. Sasa shauri yako, uendelea kulopoka. Nikwambie kitu lecture, ukikubali kulala na mimi kwa usiku mmoja tu, mimi naweza kukubadilishia maisha yako kabisa, ukaacha kutembelea mgari wako wa zamani, halafu utakuwa na gari ya kifahari kwelikweli. Yani lecture Catherine akajikuta anasimangwa kwelikweli, lakini lecture akanasema embu nipishe huko, manake ni jitu lisiojielewa, acha mimi niingie kwenye gari. Na ile Terry mtoto wa kigogo akanaendelea kumsimanga kwelikweli lecture Catherine kwamba anatembelea mgari wa zamani kwelikweli. Da, lakini lecture Catherine ile akanaondoka tu. Baadaye mshikaji Terry karejea nyumbani akiwa ametulia hapa nyumbani, usingizi hauji kabisa, manake anakumbuka jinsi ambavyo lecture alikuwa anamwambia Terry ni ukweli mtupu. Terry akanakumbuka ameambiwa na lecture, Terry ni lijitu lisilojifahamu, litumia madawa ya kulevya, lijitu lisilojitambua, alafu ndani yake halijiamini kabisa. Terry anavyokumbuka haya maneno yanamuumiza kinoma, manake kile ambacho amesema lecture ni ukweli mtupu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mshikaji Terry akana kuja hapa chuoni. Baadaye mshikaji Terry akana kuja hapa ofisini. Sasa huyu yeye ni mwaziri wa chuo hapa ofisini na anamhukumu mshikaji Terry kwa sababu anasema ya kwamba ameshazungumza na baba yake na Terry. Kwa hiyo anaongea hapa kama mwaziri wa chuo, lakini pia kama baba yake na Terry, manake baba yake na Terry ameshampa mamlaka ya kuhakikisha kwamba huyu mzee anamhukumu Terry kama vile mtoto wake. Akana shangaa anamuona lecture Catherine na ile Terry kwa dharau kinoma, akanasema kwa hiyo baada ya kuona huniwezi, kwa hiyo umekuja kunisemelea kwa babangu. Terry kuna kitu ambacho amekifanya chuoni, amemdharau kwelikweli lecture Catherine na hicho kitu hakikubaliki kabisa. Kwa hiyo Terry ni bora muombe msamaha huyu lecture. Da, lakini Terry ile akanasema samani baba. Baba akanasema pana, huwezi kuniomba msamaha mimi, lazima umwombe msamaha Catherine, manake ndiye ambaye ulikuwa unamdharau. Basi ile Terry akawa na goma kinoma, lakini baadaye ile kinyonge kwelikweli akanasema samani. Lecture Catherine akanamuuliza Terry, Terry lazima useme unaniomba msamaha kwa nini? Ile mshikaji Terry yani kuna namna ana kiburi kinoma, anaona nimwombe msamaha udem lecture. Da, lakini ile baadaye akanasema Dr. Lecture Catherine, na kuomba msamaha kwa jinsi ambavyo nilikusumbua, kwa hiyo baba naweza kuondoka. Manake mshikaji Terry amekasirika kwelikweli, unaambiwa yani ilikuwa sio poa. Baba akanasema ndio anaweza kuondoka, lakini hiki ambacho amekifanya asirudie tena Terry. Sasa na hapa ndio nyumbani, na huyu ndio baba yake na Terry kabisa, na ndio alimpa mamlaka yule mwadhiri wa chuo kwamba amwadhibu Terry pale chuoni. Baba yake na Terry jioni ile akanaingia hapa sebuleni na Terry anamlaumu kweli baba kwamba baba alikuwa anamtetea yule mwanamke lecture. Terry anamlaumu kweli kweli baba yake, unaambiwa. Siku ambayo inafuata kama kawaida, Terry akana kuja zake darasani na lecture Catherine yeye akanafundisha kitu kimoja kinaitwa human behavior, yani tabia za binadamu. Lakini mara ghafla mshikaji Terry akawa ananyosha mkono na kana mwambia lecture Catherine, naomba niulize swali, hivi inawezekana lecture akawa anampenda kweli kweli mwanafunzi wake, lakini anaamua kujificha kwenye kivuli cha lecture, na ndio jinsi ambavyo ilivyo kwako lecture, yani unanikubali kinoma, ila unajificha kwenye kivuli cha lecture. Lakini lecture Catherine akanamwambia Terry, Terry embu tulia na ukae. Terry akawa mbishi kinoma kwamba unajua sisi wanafunzi ndio tunasababisha unalipwa mshahara, kwa hiyo tuna haki ya kukuuliza maswali, embu jibu swali langu. Inawezekana lecture akampenda kwelikweli mwanafunzi wake, lakini akaamua kuzificha hisia zake nyuma ya cheo chake cha lecture. Embu jibu swali. Lakini Catherine hakutaka kabisa kujibu hii kitu, maanake kama ina ukweli hivi. Akanamwambia Terry, Terry embu kaa chini, Terry kaa chini kabla mambo yajawa mengi. Kweli bana, Terry akana kaa chini. Muda ukaendelea kusonga mbele, baadaye ikawa ni muda wa kuondoka hapa chuo. Lecture Catherine anakuja zake hapa kwenye gari, anashangaa gari yake na lecture ina pancha, maskini ya Mungu. Da, ile Catherine akawa anaumia kinoma. Ndio hivyo anakuja kwenye gari yake ile kinyonge kabisa, akana kamata spana ile tayari kabisa kubadilisha tairi, na ile mshikaji Terry akana kuja kwa lecture anamsimanga kinoma kwamba nilikwambia shida yako unatembelea gari ya mwaka 1995, ona sasa imeshaharibika. Mimi nilikwambia ukikubali kulala na mimi tu kwa usiku mmoja nitakupa gari moja ya kifahari kwelikweli. Ona sasa mkwecho wako umeshaharibika na hapo ulipo hauna ujanja kabisa. Kwa nini wewe usikubali tu kulala na mimi kwa usiku mmoja na mimi nitakupa gari ya kifahari kwelikweli? Au lecture Catherine unafikiria kwamba mimi ni mdogo nitashindwa kuichakata mbususu yako? Lecture, mimi nina uwezo huo kabisa, kwa hiyo wewe nipe nafasi tu na mimi nitakupa gari ya kifahari kwelikweli. Lakini lecture Catherine akawa hataki mambo mengi kabisa, akanamwambia Terry yeye ni mdogo kabisa kwa lecture, manake hajafikisha hata umri wa miaka 30. Kwa hiyo lecture acha aendelee tu kubadilisha tairi ya gari yake, huyu bwana mdogo hata si level zake kabisa. Lecture kana endelea kubadilisha tairi tu, na mshikaji Terry akanaondoka, anakuja kurejea zake nyumbani majira ya jioni. Ile akana kamata simu anampigia lecture, manake ameshapata namba yake. Lakini cha ajabu lecture hataki kabisa kupokea simu ya Terry, na baadaye lecture Catherine akana mbloko kabisa Terry. Terry akana umia kinoma, anaona lecture anijue, ngoje kwanza sasa nitamfanyia bonge moja la mchezo. Bisi mtoto wa Fisadi, mimi si mtoto wa kigogo, nyitulieni. Siku ambayo inafuata Lecturer Catherine yakana kuja zake chuo. Sasa akana shangaa yamebandikwa mabango hapo chuo kama yote. Kuna picha imeeditiwa inaendelea kubandikwa hapo chuoni. Lecturer Catherine inaonekana pamoja na Terry wako pamoja na walikuwa wanapigana busu tu, na hizi picha zimebandikwa kama zote hapa ofisini kwa Lecturer Catherine. Catherine akana bandua hizi picha akiwa amekasirika kwelikweli. Baadaye Lecturer Catherine amekasirika kwelikweli na kana ileta kesi kwa mkuu wa chuo hapo ofisini. Mkuu wa chuo akawa anasema hizi picha inaonekana zimetengenezwa kupitia AI, kwa hiyo ni picha ambazo hazina ukweli kabisa. Kwa hiyo Lecturer Catherine tayari hana makosa kabisa hapa, na video zote ambazo zimepostiwa kwenye mtandao ni video ambazo zimetengenezwa kupitia AI. Kwa hiyo Terry ondoka tu. Lakini Lecturer Catherine kakasirika kwelikweli, akawa anasema hii kesi lazima niipeleke kwa babake nyumbani, manake Terry huyu mtoto ni jeuri kwelikweli, huyu mtoto wa bilionea ni jeuri kwelikweli, kwa sababu babake ni kiongozi mkubwa serikalini. Sasa napeleka hii kesi kwa babake. Yani Lecturer Catherine maskini ya Mungu anaumia kinoma, ili anakuja kumsimulia rafiki yake hapa nyumbani. Rafiki yake anampoza tu Lecturer Catherine, manake Lecturer na mawazo kama yote, anasema lazima nikamsemelea bwana mdogo kwa babake. Ngoja we tulia. Kweli bwana, unaambiwa kumbe Lecturer Catherine kaenda kumsemelea Terry kwa babake, na babake na Terry ni mzee ambaye ana cheo kikubwa kwelikweli serikalini, yani mpaka jeshi lipo chini ya baba yake na Terry. Sasa leo babake na Terry akawatuma Wajeda kama watatu hivi waje kwa Terry. Oya, unaambiwa Wajeda wakawa wanamshikisha adabu Terry hapa chuo. Wajeda walimpelekea mikono, Wajeda walimpelekea vitasa. Babu, unaambiwa ilikuwa sio poa. Sasa Lecturer Catherine akiwa hapo upande wa juu akawa anaona yani Terry anapelekewa mikono kama yote na Wajeda. Basi ile akawa anakuja kumsaidia Terry kwamba jamani, hata kama akakosea msimpige kiasi hiki. Mara ghafla baba yake na Terry akana kuja akawa anasema, lakini Lecturer, wewe ndiye ambaye umekuja kumripoti kwamba kijana amekuwa na adabu kabisa hapa shule, na mimi sitaki kuona mwanangu anafanya ujinga, ndio maana nimemletea Wajeda ili wamshikishe adabu. Lakini Lecturer Catherine akanasema hapana, hata kama ni adhabu sio kumletea Wajeda wampige kiasi hiki, mpaka namuonea huruma. Lecturer Catherine basi akanamsaidia Terry na ile anampa pole kweli kwamba pole, mimi sikutarajia kama ungekandwa kiasi hiki. Basi we baba yake na Terry utampeleka mwanao hospitali. Ile bibia Catherine amekasirika kweli kweli, manake Terry kachezea nao Wajeda hadi sio poa. Catherine anamsukuma tu baba yake na Terry kwamba ulichomfanyia Terry sio sawa, ila Wajeda akawa anamtuliza bibia Catherine, manake Lecturer ana hasira kweli kweli. Akanasema ndio hivyo, tunampeleka Terry hospitalini. Da, basi Lecturer anaumia kweli kweli, akana kuja kumsimulia rafiki yake hapa nyumbani kwamba baada ya kumsimulia Terry kwa babake, babake sikampelekea Wajeda. Maskini ya Mungu, yule kijana Terry kapigwa mpaka namuonea huruma, yani mpaka nishampenda, mpaka hapa sielewi. Na huko upande wa pili kwa Terry, basi babake na Terry akana mkanya Terry kwamba ile ilikuwa ni nafasi ya mwisho ya kufanya ujinga. Ukifanya ujinga tena sasa nitakupeleka kabisa kwenye kambi za jeshi, yani utakandwa na Wajeda mpaka usahau unaitwa nani. Basi Terry akawa anasema nimeshaelewa baba, yani sasa hivi nitakuwa na tabia zimenyoka kweli kweli. Si kwamba inafuata. Unaambia mshikaji Terry akana kuja hapa chuo. Terry sasa hivi anaheshima kinoma na hata uvaji wake amebadilika kabisa, na akana kuja kwa Lecturer Catherine akana sema, Lecturer, nimekuja kukuletea hii zawadi, manake siku zile Wajeda ambavyo walikuwa wananikanda kwelikweli, wewe pekee ndiye ambaye ulinisaidia. Kwa hiyo nimekuja kukuletea hii zawadi, naomba Lecturer uipokee. Ile Lecturer akawa anagoma kinoma, lakini baadaye Lecturer kana ipokea. Alafu pia Terry akana mwambia Lecturer, naweza nikakusaidia kubeba hizi document mpaka kwenye gari yako, lakini Lecturer akana sema gari yake ipo gereji, leo ataita taxi tu. Lakini mshikaji Terry akana mwambia Lecturer, hamna haja ya kuita taxi, Terry atampeleka Lecturer mpaka nyumbani. Kweli bana, Lecturer kana panda gari ya Terry mpaka nyumbani. Yani sasa hivi Terry unaambiwa kanyoka kweli kweli. Terry anapiga mastori kweli kweli na Lecturer akiwa kwenye gari. Basi Terry akana muomba Lecturer ili watoke usiku mmoja kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha jioni dina. Akana sema, Lecturer usinielewe vibaya, ni chakula cha jioni tu, mimi nataka nipate dina na wewe niburudike. Lecturer Catherine akana sema, okay, hamna shida, nitakubali kwenda dina na wewe, lakini kwa sharti moja tu, ukipasi mtihani wangu, ukifaulu mtihani wangu ndio utapata nafasi ya kwenda kula dina na mimi. Ile mshikaji Terry akana furahia kinoma, lakini akana waza kinoma, manake Terry alikuwa hasomi kabisa na ameambiwa akifeli hapati nafasi ya kwenda kula dina na lecture, na akipasi tu basi atapata nafasi ya kwenda kupata dina na lecture. Lecturer kana toka kwenye gari anakuja kurejea nyumbani kwa rafiki yake. Lecturer Catherine anachekelea tu unaambiwa, na mshikaji Terry ile anawaza tu kwamba kupata dina na lecture yani mpaka apasi mtihani. Ile mshikaji Terry akana waza tu, lakini akana sema okay, hamna shida, yani nitafosi kusoma, yani nitapambana kinoma, yani yule Lecturer Catherine lazima Tu lazima nitoke naye kwenda kula dina. Siku ambayo inafuata mshikaji Terry akana kuja chuoni anapiga stori kwelikweli na lecturer Catherine, unaambiwa manake Terry sasa hivi amekuwa na heshima mbaya mbovu. Terry amenyoka kinoma, na ile Terry akana muomba namba lecturer kwamba lecturer, naomba namba iliyo unanifundisha, manake nataka nifaulu mtihani wako. Lecturer kana ambiwa unataka kufundishwa na mimi milioni 30 da, lakini baadaye akana mwambia anatania, na ile lecturer Catherine akana mpa namba mshikaji Terry. Terry akana furahia kwelikweli. Baadaye baada ya kurejea nyumbani, Terry akana kamata simu yake na anampigia lecturer Catherine, anaomba afundishwe. Basi Terry akana fundishwa kwenye simu, unaambiwa babu, unaambiwa Terry akawa anapiga kitabu, Terry akawa anasoma mpaka utamtaka. Yani Terry sasa hivi ananipigia kitabu balabala, na baadaye akipata nafasi anakuja mpaka hapa nyumbani kwa lecturer Catherine na anapigishwa pindi, yani anafundishwa hadi sio mchezo. Manake Terry sasa hivi kanyoka ile mbaya mbovu, na lecturer Catherine akana mfundisha vizuri kwelikweli Terry kwamba Terry hatakiwi kabisa kuwa na woga. Kinachosababisha Terry anafeli ni kwamba ana woga wa ndani, kwa hiyo hatakiwi kabisa kwa hivyo. Terry akirejea hapa nyumbani peke yake anapiga kitabu kinoma, na Terry wanaendelea kuwa na ukaribu kama wote pamoja na lecturer Catherine, yani wana vibe ile mbaya mbovu. Na Terry nyumbani kwa baba sasa hivi amekuwa na tabia nzuri kwelikweli, yani hataki kabisa mpaka marafiki zake na Terry wanakuja kumtembelea nyumbani, wanakuja kuambiwa Terry sasa hivi yuko busy na kusoma tu. Na ni ukweli bana, mshikaji Terry hapa ndani anapiga kitabu kinoma, yani hadi sio poa. Basi Terry anavyosoma akana kumbuka ile jinsi ambavyo alikuwa na lecturer Catherine, akana jihisi kama walikuwa wanapeana kisi alafu ana vibe ile mbaya. Kumbe hii yote ni hisia tu inakuja kichwani kwa Terry. Basi marafiki zake na Terry baadaye wakawa wanakuja kumtembelea Terry hapa nyumbani ili wacheze game, lakini Terry sasa hivi hana hata muda na marafiki zake kabisa. Terry muda wote anamjali lecturer tu, naambiwa mpaka marafiki zake na Terry wakawa wanashangaa kweli, ile Terry yeye anapigiana simu na lecturer tu na alafu anafundishwa unaambiwa. Na Terry baada ya kufundishwa hapa nyumbani anapiga kitabu kinoma, yani majira ya usiku Terry analala huku anapiga kitabu tu. Basi mpaka baba yake na Terry akimtazama Terry anafurahia kwelikweli, anaona ndio mwanangu Terry sasa hivi kanyoka rula, huyu ndio Terry ambaye nilikuwa namtaka kweli. Ikani baada ya siku kadhaa unaambiwa Terry anakuja kujikuta kweli kapasi kwenye mtihani wa lecturer Catherine. Da, basi Terry akawa anafurahia kinoma. Terry haamini kapasi, unaambiwa ina maana kama kapasi basi atapata nafasi ya kwenda kula dina pamoja na lecturer Catherine. Terry anafurahia mbaya mbovu. Terry akana mpigia simu lecturer Catherine kwamba unajua nimeshapasi kama jinsi ambavyo ulikuwa unataka, kwa hiyo jiandae, mimi na wewe tunatoka kwa ajili ya date sasa hivi. Yani mshikaji Terry ana furaha kweli kweli, akana kuja hapa nyumbani kwa baba, anavaa vizuri, anapendeza kinoma, na anamwaga baba kwamba Terry anatoka kwa ajili ya kwenda kukutana na lecturer Catherine ili waende wakadeti, manake makubaliano yalikuwa ndio hivyo, angepasi tu angepata nafasi ya kwenda date na lecturer. Basi kweli bana, lecturer Catherine ile kapendeza kinoma, na mshikaji Terry na pia kawaka ile mbaya mbovu, wakawa nakuja wawili leo wametoka, wanafurahia mpaka utaotaka. Yani ilikuwa ni vibe kama lote, miburuda ilikuwa ni mingi sana unaambiwa. Na leo mshikaji Terry wakiwa wanapata dina pamoja na lecturer, basi akana mchana kwamba Terry tangu ile siku ya kwanza alivyomwona lecturer Catherine anaingia pale darasani akawa anamkubali kinoma. Ndio hivyo, zile zote zilikuwa ni mbinu tu, ila ukweli mshikaji Terry anakuja kueleza anampenda kinoma lecturer Catherine unaambiwa. Yani mshikaji Terry akana mpanga lecturer kwamba lecturer, yani unajua mimi nakupenda mpaka natamani kujiteka, yani lecturer nakupenda mpaka natamani kujipoteza, yani wewe acha tu. Lecturer Catherine mwenyewe akanajikuta anazielewa saundi za Terry, manake saundi za Terry unaambiwa ilikuwa sio poa, mwamba anapanga hadi sio mchezo unaambiwa. Da, lecturer kanajikuta anafurahia tu. Baadaye wanakuja kupanda kwenye gari, wote wana vibe mbaya mbovu, wanagiana kisi tu, yani buruda ilikuwa ni kama zote. Siku ambayo inafuata lecturer Catherine anakuja zake hapa chuoni, anaendelea kufundisha, lakini mshikaji Terry akimtazama Catherine anakuja kujikuta anafurahia kinoma, yani lecturer anafundisha lakini la anapata mshikaji Terry, aibu utaona wewe. Hapa chuoni vibe ni kama lote, yani unyama ukawa ni mingi sana, ile wakimisiana wanapigiana simu tu, alafu wanaendelea kusubiriana hapa chuoni. Da, ilikuwa sio poa. Ikani baada ya siku mbili baadaye bibi Catherine basi akana mwalika mshikaji Terry hapa nyumbani ambako anaishi. Kweli mshikaji Terry akana kuja mpaka hapa nyumbani kwa lecturer unaambiwa. Terry pamoja na lecturer haba limeshako kama lote. Yani mshikaji Terry sasa hivi anaichakata tu mbususu ya lecturer unaambiwa. Yani mwanetu Terry basi sasa hivi kwake mambo ni buruda tu, yeye anaichapa tu mbususu ya lecturer unaambiwa. Da, vibe ilikuwa ni kama lote. Terry sasa hivi mambo ni uhakika, yani yeye kashaachana kabisa na vitoto vya 2000. Mwana anaichakata tu mbususu ya lecturer Catherine, yani mbususu ya lecturer sio poa unaambiwa. Na wakija hapa chuoni wanaendelea kuwa na ukaribu kama wote wanafurahia kama nini. Da, Baadaye washikaji zake na Terry wakawa wanaona hapana, Terry tangu ameshatengeneza ukaribu na lecturer, kama kuna namna anatupuzia kweli sisi, ngoja ngoja tumchezee mchezo Terry, manake tangu kampata lecturer Catherine sasa hivi hana time kabisa na sisi. Na huku Terry ndio hivyo akana kamata gari kama surprise, anakuja kumpa lecturer Terry. Lecturer Terry akana furahia kinoma, yani sasa hivi hao wawili wanapendana mpaka utawataka, penzi fulani hivi matata kabisa tajiri, yani aibu utaona wewe. Sasa kumbe baada ya huu karibu mkubwa, unaambia kesi imeshafika kwa mkuu wa chuo. Mhadhiri wa chuo akana mwita lecturer Catherine hapa ofisini na kana kuja kumwambia ameshagundua kinachoendelea kati ya lecturer Catherine pamoja na mwanafunzi. Kwa hiyo mhadhiri wa chuo anamhamisha kabisa lecturer Catherine hapa chuoni. Maskini ya Mungu, Catherine akanamwambia huyu mhadhiri wa chuo, tafadhali msije mkampa adhabu kubwa Terry, embu niacheni nifundishe basi mpaka Terry atakavyofaulu na kumaliza masomo yake. Lakini mhadhiri wa chuo akana sema pana, lecturer lazima ahamishwe hapa chuoni. Kwa hiyo lecturer bana kana ondoka, anatoka zake pa nje. Kuna ujumbe akana usikia, na ujumbe ni sauti ya Terry imevujishwa na marafiki zake na Terry. Sauti inasema, mimi nimetengeneza mahusiano na lecturer, sio kwamba nampenda, nataka tu kumwaibisha jinsi ambavyo aliniaibisha mimi siku ya kwanza pale darasani mpaka nikatoka darasani. Kwa hiyo mimi simpendi kabisa. Unaambia lecturer baada ya kusikia hii sauti, wakati alikuwa anampenda kwelikweli Terry, lecturer akawa anaumia mbaya mbovu, manake anakuja kugundua kumbe bwana mdogo Terry alikuwa anamchezea michezo lecturer. Lecturer Catherine anaumia kwelikweli. Siku ambayo inafuata Terry anakuja darasani, anashangaa kipindi ambacho alikuwa anafundisha Catherine, sasa hivi anakuja kuingia lecturer mwingine. Lecturer Catherine hayupo kabisa hapa chuoni, wakati na mshikaji Terry alikuwa anampenda kinoma, na ile anampigia simu hampati kabisa kwenye simu, yani kashamblock unaambiwa. Na ile Terry akana kuja kugundua, basi anakuja hapa kwa baba nyumbani, analalamika kinoma kwamba baba, kumbe wewe ndiye ambaye ulimleta yule mwalimu Catherine na ukamlipa pesa ili aje pale chuoni atengeneze ukaribu na mimi na anifundishe tabia nzuri, na mimi baada ya kuwa na tabia nzuri umeshamhamisha Catherine. Sasa baba, kwa nini umefanya hivi? Yani mshikaji Terry anaumia kwelikweli, manake ameshagundua alifanya mchezo wote alikuwa ni baba yake na Terry alimlipa Catherine na ila milioni 50 ili hakikisha kwamba anambadilisha mtoto wake tabia Terry, na Terry ndio kashampenda kweli Catherine unaambiwa. Ile Terry analia tu kwa baba, manake anasema mimi nilikuwa nishampenda tayari Catherine. Terry analia maskini ya Mungu, na ile anamgombeza tu baba yake, kwa nini baba kaweza kumchezea mchezo kama huu mtoto wake Terry? Na huko ni upande wa pili kwa bibia Catherine, yeye ameshakuja zake pande hizi mbali kabisa. Lecturer Catherine ye mwenyewe kama kuna namna anajikuta anaumia na miss Terry ile mbaya mbovu da. Na huko upande wa pili kwa Terry, yani hata hayuko sawa kabisa. Terry anamisi kinoma lecturer Catherine unaambiwa. Sasa hivi Terry amekuwa ni mshikaji ambaye anakunywa tu pombe, anakuja kurejea pa nyumbani kwa baba kalewa kinoma. Yani Terry baada ya kukaa mbali na Catherine sasa hivi amekuwa ndio mshikaji ambaye haeleweki kabisa da. Basi baba akanampa taarifa ni wapi ambapo Terry ataweza kumpata Catherine. Kweli bana, Terry akanafunga safari mpaka nyumbani kwa Catherine na lecturer Catherine basi akanamwambia Terry, Terry, nilisikia sauti yako pamoja na marafiki zako, kile ambacho mlikuwa mnapanga kuhusiana na mimi. Terry, wewe ulitengeneza mahusiano na mimi ili kuhakikisha kwamba unalipiza kisasi, kwa sababu ile siku ya kwanza nilivyoingia pale darasani niliongea saikolojia ambayo ilikugusa kwelikweli Terry. Kwa hiyo Terry, na wewe nimesikia hii sauti yako, ulikuwa umepanga kuja kulipiza kisasi kwangu. Lakini Terry akana kumbuka, hapana, hii sauti yeye hakupanga kabisa mpango kwenye sauti, lakini ukweli ile sauti mshikaji Terry ya kuiandaa kabisa. Ina maana waliofanya hivi ni mshikaji zake na Terry, baada ya kugundua kwamba Terry ana ukaribu mkubwa kulikoli na lecturer, na wao wakawa wanaona wivu, manake Terry hawazingatii kabisa marafiki. Terry sasa hivi anamzingatia lecturer tu, ndio maana wakacheza mchezo. Basi unaambia mshikaji Terry amekasirika, akana kuja kwa marafiki zake, unaambiwa aliwabonda, unaambiwa aliwatembezea mikono, yani ilikuwa sio poa. Baadaye wote wanakuja kuitwa hapa ofisini kwa mwaziri wa chuo, na mwaziri wa chuo akana kuja kuwasimamisha wote chuo kwa mwaka mmoja, yani kutokana na ile kosa ambalo wamelifanya, basi watakuja kurejea hapa chuo kufanya mtihani wa mwisho tu, ila hawaruhusiwi kabisa kuhudhuria chuo kwa mwaka mzima. Da, basi mwamba Terry baada ya kusimamishwa chuo kwa mwaka mzima akawa hapa nyumbani anapambana kinoma kuandaa masuala ya teknolojia. Yani Terry anafosi mpaka utamtaka, mpaka baba yake anampongeza tu, manake Terry sasa hivi ameshasimamishwa chuo na sasa hivi anasema anatengeneza site kwenye mtandao kwa ajili ya kuuza vitu. Na huku ni upande wa pili kwa bibia Catherine. Lecturer Catherine ameshaachana kabisa na kazi ya lecturer. Kumbe lecturer yalilipwa tu pesa na baba yake na Terry ili akambadilisha tu Terry unaambiwa. Catherine sasa hivi yanafanya biashara ya kuuza mavazi unaambiwa. Basi huko upande wa pili kwa mshikaji Terry akana kamata zile bidhaa ambazo Catherine anaziuza, anakuja kuziweka kwenye site yake ambayo ameitengeneza, anaziposti. Basi unaambiwa kwa upande wa pili kwa Catherine akana shangaa tu, mbona hizi bidhaa zake zinauza kinoma, yani watu tayari wameshanunua kwa njia ya mtandao. Catherine ili akana shangaa tu, maanake nguo zake zote tayari zimeshafanyiwa oda. Siku ambayo inafuata Catherine akana shangaa, mshikaji Terry anakuja kumtembelea Catherine na kana sema, mimi Mimi ndiye ambaye nimefanya ile oda yote imenunuliwa. Catherine akanamwambia Terry, Terry, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umetoa pesa yako eti umenunua bidhaa zangu zote? Lakini Terry akanaeleza kwamba hapana, mimi sijatoa pesa yangu kununua bidhaa zako, ila nilichokifanya nilitengeneza site kwenye mtandao kwa ajili ya kupromote bidhaa zako, ndio maana zimenunuliwa kama zote. Hiki kipindi chote ambacho nilikuwa nimesimamishwa chuo kwa takribani mwaka mzima, ndio kipindi ambacho nimetengeneza hii site. Ni site na application ambayo inauza vitu kwa njia ya mtandao, ndio site ambayo imetumika kuuza bidhaa zako bibia Catherine. Na mshikaji Terry pia basi akanamwambia ukweli Catherine kwamba mshikaji anampenda kwelikweli. Yaani kipindi chote hiki mshikaji Terry ameshindwa kabisa kumsahau lecturer Catherine, manake anamisi kinoma da. Na bibia Catherine basi akanaeleza kwamba yeye mwenyewe pia anampenda kinoma Terry, licha ya kwamba bibia Catherine alikubali na kwenda kupokea pesa kwa baba yake na Terry ili hakikisha kwamba atamfundisha Terry awe na tabia nzuri. Na Catherine akanasema nilikubali kwa sababu mama yangu alikuwa anaumwa na alikuwa anahitaji kufanyiwa upasuaji, kwa hiyo nikajikuta napokea ile dili kwa baba yako. Lakini ukweli Terry, baada ya kutengeneza ukaribu mimi na wewe Terry, mimi nakuja kujikuta na kupenda kinoma. Kwa hiyo Terry, mimi nawe naomba tu tuendelee kupendana. Na mshikaji Terry basi akanamueleza Catherine kwamba yeye mwenyewe Terry anampenda kwelikweli lecturer Catherine. Yani hawa wawili sasa hivi itakuwa ni buruda kama zote. Hawa wawili sasa hivi wanapendana mpaka utawataka. Yani sasa hivi ni full kuichakata mbususu tu. Hawa wawili sasa hivi ni full kuenjoy, manake ni mtu na mpenzi wake unaambiwa, wakawa wanafurahia ile, wanaendelea kuchekeana tu, yani unyama ukawa ni mingi sana, buruda ni kama zote. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae